Peace, namaste. Yoga ni kifaa ambacho kinatuwezesha kukutana na changamoto tulizozibeba kwenye fikra zetu na mwili wetu na hisia zetu na hatimaye nafsi zetu. Tunakutana na changamoto kama hofu, hasira, mashaka, wivu, kutojiamini, kutojikubali, pressure, stress. Our true characters zinakuwa reflected kwenye yoga mat. Tuangalie hii yoga ambayo tunaenda kuifanya kwa ajili ya balance, kutengeneza balance ya maisha yetu, balance kwenye vitu tunavyoviamini, vitu tunavyovisimamia, balance kwenye vitu ambavyo vinatuhitaji sana tuwepo, lakini hatupatikani. Yani una familia, una kazi, una marafiki, au una masomo, una biashara, ama una mahusiano na una nafsi yako wewe mwenyewe. Let's have a balance on all this na vitu vingine zaidi. So let's go down, tuanze na child pose. Magoti yamefunguka. Tulia kwenye child pose hapa. Kwa haraka pitisha akili yako sehemu zote ambazo zinahitaji balance yako. Katika maisha kuna vitu vinahitaji balance na unajihisi hauwezi kutimiza majukumu yako kwenye hivyo vitu. Tuliza mwili wako hapa, usikie pia ardhi inavyokusupport kwenye hii balance. Kichwa kikiwa chini kabisa kimegusa yoga mat yako au popote pale unapotumia. Kwenye balance usihangaike sana, usipambane, usishindane na mwili. Kuwa mwepesi, mwenye mzaha, jokes and have fun. Downward facing. Hakikisha mwanzo mpaka mwisho wa mati yako una nafasi ya kutosha. Fungua vidole, fungua mabega, anza kutembeza miguu yako kama baskeli, huku kiuno kimenyoka juu kabisa, tumbo limeingia ndani. Hakikisha mabega yanatembea hapa, nyonga, hips, knees, ankles and toes zina stretch hizo hamstrings za huko nyuma ya miguu. Make sure your breath is very deep here. You also need to balance breath. Pumzi zetu zinakuwa fupi, zenye haraka na kukosa nguvu kwa sababu tunakosa balance ya maisha. Tuliza miguu, kunja magoti yako, angalia mbele, tembea kufuata mikono. Tengeneza nafasi ya ngumi mbili katikati ya miguu yako. Opposite hand inashika opposite elbow hivi, alafu natingisha mwili upande kwa upande, kichwa kikiwa chini kabisa, uso umelainika, mabega na shingo vikienda chini kabisa. Kunja miguu kidogo kama unahisi mgongo wako wa nyuma una uchachu. Focus on your breath. Zaidi kwenye long exhale, pumzi inayoenda nje iwe ndefu zaidi kuliko inayoingia ndani. Relax hapa, ruhusu mwili wa juu udondoke na uachilie pressure ya kwenye mgongo wa chini, lower back. Tulia sehemu moja, achilia viwiko vyako, mikono chini, angalia mbele, nyosha mgongo, leta miguu pamoja, halfway left, angalia mbele, forward bend tena, kichwa chini ya magoti, twende juu, mountain, breathe in, jivute juu kabisa, kaza miguu yako ambayo tutaenda kuifanyia balance, back bend kidogo, Endelea kukaza kiuno, misuli ya nyonga imekaza. Nyosha vidole juu kabisa, pumua ndani, pumua nje, forward bend. Halfway left, nyosha mgongo, kunja magoti kidogo, kanyaga mguu wa kulia nyuma, kaa hapo, tafuta pumzi moja, leta goti la nyuma chini, mikono juu, breathe in, vuta kabisa tumbo hadi kwenye kifua juu, fungua mabega, nyosha kupitia vidole vyako juu, rudisha mikono chini, nyanyua goti la nyuma, mgongo umenyooka, kanyaga tena mbele, forward bend, kichwa chini ya magoti, nyanyuka halfway, nusu, angalia mbele, mgongo ukiwa umenyooka, forward bend tena, kichwa chini hapa, kaza miguu chini, tafuta ground, mountain, twende juu, breathe in. Back bend ukiwa umekaza miguu, kifua kimefunguka, vidole vimenyoka, forward bend tena, kichwa kinarudi chini. Pumua ndani, angalia mbele, kunja magoti kidogo, kanyaga mguu wa kushoto nyuma, nyosha mguu wa nyuma, nyosha kifua, nyosha mgongo, leta goti la nyuma chini, pumua ndani, mikono juu, back bend kidogo, pumua nje, mikono chini, peleka mguu wa kulia nyuma, lower push up yourself, jishushe chini taratibu hapa, upward facing, fungua kifua, nyanyuka juu kabisa, mabega yakiwa mbali na masikio, downward facing. Tafuta pumzi moja hapa, breathe in, breathe out. Kanyaga mguu wa kulia mbele, katikati ya mikono yako. Warrior one, mikono juu. Warrior two, tunaenda vinyasa. Fungua viganja viangalie juu, peleka mwili mbele. Warrior two, reverse. Cut your wheel, high push up. Lower push up yourself. Upward facing. Kaza miguu, nyosha mgongo, fungua mabega. Downward facing. Pumzi moja hapa. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono. Mguu wa nyuma ukiwa flat kabisa, umekanyaga na kisigino. Warrior one. Vuta mwili juu. Warrior two. Fungua viganja vya mikono, sogeza mwili mbele hapa. Warrior two, reverse, funguka. Cut your wheel, high push up, rudisha mwili chini, kanyaga mguu wa kushoto nyuma. Lower push up yourself. Kaza vidole chini, kaza miguu nyuma. Upward facing, downward facing. Kunja miguu yako, angalia mbele, tembea kufuata mikono. Halfway left, nyanyuka nusu, nyosha mgongo, kunja magoti, chair pose. Nyosha kabisa mikono juu, nyanyua vidole vya miguu, leta uzito nyuma kama vile unakaa kwenye kiti. Ingiza tumbo ndani, Vuta kabisa juu and forward bend. Pumua ndani, kaza miguu. Pumua nje, nenda zaidi chini. Pumua ndani, mountain ya kusimama. Sorry. Nyosha kabisa mikono. Nipo kwenye nature, kwa hiyo kuna vingi vinakuja upande wangu kutoka kwenye majani, kwenye upepo huu. Ni njia ya kujisafisha. Okay, come back to grounded legs. Kandamiza miguu chini. Nyosha kabisa mikono juu. Leta mkono wa kushoto kwenye kiuno, shikilia nyonga ya kushoto. Leta goti la kulia juu, lishikilie na mkono wa kulia. Pumzi mbili, alafu tuta advance. Moja, kandamiza mguu wa kushoto ule chini. Unaweza ukabaki hapa, hakikisha umenyooka mwili kama msumari, ama unaweza ukaenda kwenye kidole kikubwa cha mguu wa kulia ukaunyosha mguu wako mbele. Oh. Yes, ni practice. Nilisema kwenye balance, kuwa flexible, have fun, enjoy it. Ukianguka unarudi tena, ukitoka kwenye balance unarudi tena. Huo huo mguu wa kulia upeleke nyuma na mikono inafuata. Nyosha kabisa mguu uliosimama na ule wa nyuma. Nyosha kabisa vidole. Leta mkono wako wa kushoto chini. Leta mkono wa kulia juu. Vidole vya mguu ulio juu viangalie mbele kwenye uso. Leta pumzi moja. Umekaza mguu wa kushoto chini, umenyosha wa juu. Nyosha mkono wa kulia straight kabisa, rudisha mkono chini. Kanyaga nyuma, kanyaga mguu wa kushoto nyuma pia. High push up, lower push up yourself. Chini taratibu, upward facing, pumua ndani. Downward facing, pumua nje. Pumzi moja. Kunja magoti yako, tembea kwenda mbele, kufuata mikono yako. Forward bend, kichwa chini ya magoti. Kandamiza miguu kabisa hapa, kandamiza magoti pamoja, kunja magoti yako, chair pose. Ingiza kiuno ndani, kaza tumbo, nyanyua kifua, nyosha mikono kwenda juu, forward bend, kandamiza miguu tena, mountain, nyanyuka ukiwa umenyoka mgongo, twende juu, nyoka kabisa mwili kuanzia kwenye miguu chini mpaka vidole juu, angalia juu, refusha mgongo wako, leta mkono wako wa kuume huu wa kulia kwenye nyonga ya kulia, on your right hip. Mkono wa kushoto utashika goti la kushoto ukilinyanyua. Pumzi mbili. Hakikisha umenyoosha mwili, haujapinda, haujaenda nyuma, haujaenda mbele, uko katikati. Unaweza ukabaki hapa ama uka advance. Lengo ni ku advance. Vidole vyako viwili hivi vinashikilia kidole gumba cha mguu wa kushoto, alafu unanyosha. Tafuta pumzi, focus macho yako. Mguu uliosimama unaukandamiza chini, una ubalance. Pumzi ya mwisho, taratibu. Huo mguu wako wa kushoto utume nyuma, unyoke kabisa, ukifuatiwa na mikono, vyote vimenyooka kama msumari.
Mguu wa chini umekaza, umenyoka. Mguu wa juu umekaza, umenyoka. Mikono imekaza, imenyoka. Pumua ndani hapo ukiwa na focus macho yako sehemu moja. Leta mkono wa kulia chini, nyosha mkono wa kushoto juu. Ule mguu wa nyuma wa kushoto, geuza vidole vikuelekee kwenye uso wako, nyosha kabisa, angalia popote utakapotaka, mradi shingo lako haliumii. Tafuta pumzi, rudisha mkono wa kulia chini, peleka mkono wa kushoto chini, kanyaga nyuma na mguu wa kushoto hapa. High push up, lower push up taratibu, upward facing, breathe in, downward facing, breathe out. Hakikisha unacheza na balance, usikaze, using'ang'ane sana kushikilia pose ya balance kwamba lazima itokee, lazima. Usipambane, usishindane, ruhusu mchezo wa fikra, mwili, hisia, fikra, mwili, hisia. Wakati mwingine hata unacheka kwamba hey, nashindwa kubalance hiki kitu kidogo, unarudia. Hiyo ndo game ya balancing. Tutaenda kufanya king dance, downward facing. Tembeza miguu hapo, tushai balance, misuli imejaa kidogo, fungua fungua misuli, tuliza miguu sehemu moja, kunja miguu yako na uangalie mbele, na utatembea kwenda mbele. Halfway left, nyosha mgongo. Forward bend, kichwa chini kabisa ya magoti. Kunja magoti yako hapa, nyanyua vidole vya miguu juu, uzito unaenda kwenye visigino kama umekaa vile. Chair pose. Forward bend. Mountain, kandamiza miguu twende juu. Mkono wa kushoto natafuta balance hapa sehemu nzuri, sababu hapa chini kuna mawe, kwa natafuta sehemu nzuri ya kusimama. Hata we pia unaweza ukahama, unahama ground sometime kutafuta sehemu nzuri ambapo unaweza miguu yako ikapata foundation, msingi mzuri. Mkono wa kushoto mbele, wa kulia nyuma. Nyanyua mguu wa nyuma, ushike kwenye anchor hapa. King dance yetu hii hapa. Focus macho yako sehemu moja, yasipepesuke. Zidi kusukuma mguu nyuma kabisa. Pumzi ya mwisho, achia taratibu, usiweke chini. Tunaenda tree pose. Huo mguu unakanyaga ndani ya paja la kushoto, kwa paja la kushoto na mguu wa kulia vinakandamizana hivi. Mikono juu. Focus macho yako, refusha mwili kwenda juu. Pumzi ya mwisho, kirefusha mgongo, kikanyaga chini kwa nguvu, achia. Shusha mguu wa kulia ukiusaidia na mkono wa kulia kuja chini. Tembea kidogo hapo, hizi nyonga zako zimove. Mchezo wa balance sio mchezo wa kushindana, kupambana. Ni mchezo wa kuruhusu vitu vitokee. Kama hakijatokea leo vile ulivyopanga wewe, ni sawa, kuna kesho pia. Kama hujatimiza malengo kwenye mambo yako unayoyafanya leo, jipe nafasi ya kujisamehe na kujipa hamasa kwamba kesho pia inawezekana. Tulivyofanya mguu wa kulia, tutafanya mguu wa kushoto. Kandamiza miguu, nyosha mikono juu kabisa hapa.
Nyosha kabisa kwenda juu, kila kitu kinaenda juu, misuli kutoka kwenye miguu inapanda juu, tumbo linapanda juu, kifua mpaka vidole. Leta mkono wa kulia mbele, mkono wa kushoto nyuma. Nyanyua mguu wako wa kushoto kutoka nyuma, shikilia king dance yako hii hapa. Yes, unafungua bega kabisa la kushoto, unausukuma mguu wa kushoto nyuma na juu, huku mkono wa mbele umenyoka, macho yamefocus kwenye pointi moja, pumzi laini yenye kubalansi mawazo. Ya mwisho, rudi, usiweke chini. Tunaoshika na mkono wa kushoto, mguu wa kushoto na kandamiza kwenye paja la kulia, kwenye tree pose, mkao wa mti. Kuna miti mingi hapa tulipo, ni rahisi sana kwa grounded kwenye tree pose. Unajifananisha na baadhi ya miti, na uzuri wa tree pose, mkao wa mti, ruhusu kuyumbayumba, yaani kitokeo una yumba yumba, have fun. Goti la chini ile usilikaze mpaka ukashindwa ku have fun. Kuwa kama mti kweli, lakini una mzizi mrefu afu una tawi mrefu kwenda juu. Tafuta pumzi, breathe in, breathe out. Saidia na mkono wako wa kushoto, rudisha mguu wa kushoto chini, twende tena. Kumbuka balance, zungusha kiuno. Ni mchezo wa kutengeneza msingi imara, sio tu kwenye yoga mat na yoga practice yako, lakini katika maisha yako balance ni muhimu sana. Na unavyo practice hivi, haya mazoezi hayaishii hapa. It's like unafanya programming kwenye mind yako, programming kwenye hisia zako, kwenye mwili wako na nafsi yako. Naturally unaanza ku experience balancing katika maisha yako. Zungusha upande mmoja mara tatu na upande mwingine mara tatu pia. Nice. Good. Tutaenda kufanya camel pose kwa ajili ya hili eneo ambalo limebeba uzito mzima wa mwili wa juu. Tutaenda chini kwenye magoti hapa, kuna nafasi ya ngumi mbili katikati ya magoti yako, alafu mikono utapeleka nyuma. Unaweza ukashika kiuno chako hapa, mikono yote ukakaza hii misuli ya makalio, ukaangalia juu, ukafungua mabega. Au kama hii ni nyepesi na unataka ku advance, miguu nyuma kule unakanyaga toes. Kwa hiyo unakuwa kwenye toes, kwenye vidole vinakanyaga, visigino vinanyanyuka kuja juu, halafu unapeleka mikono nyuma. Yote haya unayafanya na pumzi. Pumua ndani, kaza misuli kabisa ya makalio. Kichwa nyuma, lakini shingo limelegea, kifua kimefunguka. Pumzi ya mwisho, achilia, angalia mbele, toka kwenye pose, twende child pose. Sikilizia mgongo wako wa chini ule unavyofunguka, mgongo wa chini unavyojiachia. Sikilizia kifua kinavyojiachia, mabega yanavyojiachia. Pumua pumzi yako ya mwisho hapa. Basi utakuja utakaa katika lengo la kumalizia balansi yetu, tunaenda bridge pose. Utajilaza hapa chini hivi, utakunja miguu na umeikanyaga, utanyanyua tu kiuno hapa, tafuta pumzi hapo mbili ama tano, zidi kunyanyua kiuno juu. Achilia kiuno chini, kumbatia magoti yako kwenye kifua, jichezeshe kulia na kushoto, unaenda kulia kushoto, ni kama unafanya masaji kwenye mgongo wako wa chini.
Tunamaliza na kufanya happy baby. Nyonga zetu hips zimefanya kazi kubwa ya kubeba uzito kwenye balancing sequence yetu, mikao yetu ya balance. Hakikisha pumzi yako ni kitu cha msingi mwanzo mpaka mwisho wa darasa lolote lile la yoga. Hakikisha pumzi yako haisiti, haikwami. Hakikisha pumzi yako hauilazimishi wala hautumii nguvu katika kuipumua. Taratibu, leta magoti pamoja, weka miguu chini, pumzika hapo. Fumba macho yako, fungua mabega yako, tuliza mwili wote umwagike hapo. Ukiona unahitaji kunyoosha miguu pia unaweza ukanyoosha miguu ama ukaiacha ikiwa imejikunja hivyo hivyo. Mimi leo nimefanya vyote, nilikunja halafu nimeamua kunyoosha na relax. Jipende hapa, ruhusu mind and bodies connect, mwili na akili zikae pamoja. Acha mifupa imwagike chini, uzito ulio kwenye mwili umwagike chini, uzito ulio kwenye nerve system umwagike chini. Macho yako yanakuwa yamefumba, tulia hapa. Peace.